Mtazamaji, lakini waziri aliyeteuliwa kuhudumu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Ustawi wa Maeneo ya Mijini, Zachary Njeru, amesema ataharakisha matumizi ya mfumo wa dijitali katika afisi za usajili wa ardhi kote nchini mara tu atakapothibitishwa kuhudumu katika wadhifa huo.
Mwenzake wa utalii, wanyamapori na turathi, Peninah Malonza, kwa upande wake amesema atatekeleza juhudi za kufufua sekta ya utalii na kutafuta suluhu kwa mzozo baina ya binadamu na wanyamapori akithibitishwa kuhudumu katika wadhifa huo.
Unajua, katika katiba hakuna mahali ambapo cartels wanatajwa ama wanakubaliwa kuwa. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tumekubalia waje. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ku make sure that our officers wetu wanafanya kazi inavyopaswa. Cartels wanakuja wakati officers wanakuwa na upungufu wa kufanya kazi, lakini tukifanya kazi wote jinsi ambavyo inahitajika, then hatutahitaji kuwa nao cartels pale.
Malonza becomes the first person from Kitui South ever to be appointed a cabinet secretary since independence. Congratulations, Waziri.
Thank you.
We also applaud President Ruto for the selection of our very own Ambassador Monica Juma as Advisor, National Security Affairs. Your Excellency, these two are women from Kitui County, and this asserts your commitment to giving the women of this country eminence in your leadership.
And I must say that I'm coming in a time when it has subsidized, and therefore I would endeavor to encourage majority of our other nations to visit and improve on what I believe in, local tourism, that is Kenyans, East Africa, to visit this, because indeed Africans are not very good tourists within their own countries, and therefore I will be encouraging that a lot. On insecurity, I think I had talked about conflict between wildlife and human, and it is happening all over across the country, Masai Mara, it's happening in Tsavo East, where I come from.
We have a government in place, which is a government wielding power, which is a government going to share resources. That is a government we expect the Kamba community to get development from. We have a cabinet secretary standing next to us. We have an elected UDA member of parliament. People who can call, people who can reach the president on daily basis.